Biblia inasema katika Yohana 14:6, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Hii inatupa tafsiri kuwa hakuna mtu yeyote atakayeingia katika lile lango la mbinguni pasipo kumwamini Yesu Kristo kama njia katika maisha yake. Unaweza kufungua moyo wako sasa na sauti yako tukamwinua Yesu kuwa yeye ndiye njia, kweli na uzima katika maisha yetu. Yesu, njia ya kweli na kuamini Bwana. Yesu Mwokozi wa kweli, ulinifia. Asante. Yesu, njia ya kweli na kuamini Bwana. Yesu Mwokozi wa kweli, ulinifia. Asante. Tumwambie Yesu njia ya kweli na uzima.
Yesu, njia ya kweli na kuamini.
Ninakuamini Yesu, njia ya kweli. Yesu, oh,
Mwokozi wa kweli, ulinifia.
Asante. Yesu, njia ya kweli. Yesu,
Njia ya kweli
ya kweli, nimekuamini peke yako. Ni nani asimame mbele yangu? Ni wewe. Nimekuamini peke yako. Ufalme una wewe, enzi na wewe, malaika wanainama mbele yako Yesu, wanasema umestahili, umestahili, umestahili. Mwana kondoo, wanasema umestahili, umestahili, umestahili. Mwana kondoo.
Sijaona,
Sijaona, sijaona Mungu mwingine ila ni wewe. Sijaona Mungu peke yako ni wewe. Yesu,
ila ni wewe.
Wewe.
Yesu,
Enzi yote ina wewe. Malaika wanashuka mbele yako, wanasema ni wewe,
ila ni wewe.
Ila ni wewe.
Yesu,
Sijaona, sijaona, sijaona Ila ni wewe.
ila ni wewe. Yesu,
Nimekuamini peke yako. Ulikubali kuacha enzi na mamlaka, ukawa kama mwanadamu, uniokoe mimi.
Tazama madhaifu yangu wayajua vyema, ukaniachia Roho wako aniongoze kweli. Umejivika nguvu na heshima ndani ya neno lako ni taa ya miguu yangu, sina shaka na wewe Yesu, ahadi zako naziona maishani mwangu.
Tunasema asante Yesu. Asante kwa sababu ya msalaba. Asante kwa sababu ya kukubali kuchukua nafasi ya wanadamu. Asante kwa sababu umefanyika njia katika maisha yetu. Asante kwa pendo lako na ukuu wako. Hakika wewe ni mwema, umestahili heshima na nguvu. Tunainua dhabihu zetu za sifa mbele yako. Tunasema Yesu umestahili, Yesu umestahili, Yesu umestahili.